Ebeneza, Mungu wa rehema, unayetutia nguvu kila saa. We ni Ebeneza, Mungu mwenye nguvu.
Unapokuwa na majaribu, tulia, tulia, tulia kanisa. Kuna majaribu mengine watu wanasema majaribu makubwa. Jaribu hilo kubwa Mungu alikuona unaliweza, ndio maana unalo. Mungu anakujua. Mungu anakujua. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo uliwezi. Unaliweza, ndio maana limekupata. Na Paulo anasema kwa Roho, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kwa hiyo unapoangukia katika majaribu, usihesabu ya kuwa umeachwa na Mungu, isipokuwa uhesabu ya kuwa Mungu anakupima aone uaminifu wa midomo yako. Anataka kusikia uaminifu wa midomo yako. Midomo yako inasema nini? Ndio maana amekuruhusu umeangukia kwenye jaribu hilo. Je, utaona uzuri wa Kristo? Ule uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo? Je, utamwona Kristo anasimama mbele yake na mema? Unajua kanisa, poa kuona kitu cha karibu kama unavyofikiri. Anaangalia mpango wa Mungu katika Kristo Yesu, mbingu mpya, nchi mpya. Akiangalia hivi, akienda kwa Mafarisayo haoni ule mlango wa mbingu mpya, nchi mpya, haoni. Akiangalia ndani ya mbingu mpya na nchi mpya, anamuona baba wa mababa wa imani, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akiangalia kwa Mafarisayo na ile baraza la Sanhedrini, haoni kuwa kuna mlango wa baba wa imani, hao hawaoni. Anaangalia mbingu mpya na nchi mpya, anaona watakatifu waliotembea, anaona wale pia walioingia katika dhiki nyingi. Wengine wako wanatokea mashariki namna hii, waliokatwa vichwa na watu walio na imani zao, na hao nao watakuwepo. Akiangalia kwenye baraza la Sanhedrini pale, haoni kwamba kuna mlango wa kukutana na wacha Mungu. Akiwaona watu wenye mapito mbalimbali walisimama, wakina Bartimayo waliochunwa ngozi miili yao. Akiangalia mbingu mpya na nchi mpya, anawaona wapendwa waliotutangulia. Na ndipo alikaza mwendo wa imani. Na ndipo analiambia kanisa usiku na mchana, jipeni moyo mkuu, maana najua mwendo ulionao dhiki yake ni kubwa mno, lakini Mungu hajakuacha na hatakuacha. Na yeye anasema hatamtupa mtu nje, bali watu wanatoka katika mikono ya Mungu mwenyewe. Mikono ya Mungu yenye nguvu ndio watu wanaondoka humo kwa sababu ya tamaa. Tamaa tu inampeleka mtu mbali, anaachana na Bwana wake. Huzuni hii utaipeleka wapi? Huzuni ya kumwacha Yesu utaipeleka mbingu gani? Utapata neema wapi? Unaingia kwenye hekalu la Mungu, unatoka, usitoke na kitu, hata miguu yako ikawa ikatembea katika usafi na kumchungulia Bwana majeshi. Kwa huzuni kubwa Yesu ameanguka pale kwa huzuni kubwa, akibeba msalaba wako, akibeba msalaba wako, akibeba msalaba wako, akibeba msalaba wako. Leo tu tamaa ya mate mate tu kwa ajili ya mwili unamwacha Bwana wa majeshi. Utakuwa mgeni wa nani katika huzuni hiyo unayoibeba leo? Hata kama uione, utaiona siku ile utakapotoka kwenye Mwili utakumbuka nilikuwa ninaadhimishwa juu ya Yesu na watumishi wake waliotembea kwa uaminifu, wakakubali dhiki, wakimhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu. Mungu hakuwaacha. Nasema hao ndio anawakaribisha, ingieni kupitia mkono wa kuume. Huko ndiko mtamwona Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wataingia, hakuna huzuni huko, hakuna bajeti za mchele na vibaba vya unga na ngano na maandazi hayatakuwepo huko. Tutakuwa tukimsifu Bwana majeshi, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, mtakatifu, mtakatifu. Watu wengine wanauliza, itakuwaje Bwana, hatuwezi kuchoka. Nafikiri tunaenda na huo mwili ulio unauandamwa na corona. Kule tunaenda na mwili mtakatifu kabisa, na mavazi pepepepe, hakuna barakoa. Haleluya! Yesu, hakuna barakoa kule. Tutaenda kwa ushindi mkubwa. Bwana nisubiri ili nimalize mwendo wangu, tuonane paradiso. Yo, Kindamba naondoka. Tuonane paradiso. Tuone, mnakumbuka yule mzee Bwana, yule mzee ndio aliojenga jengo hili, amemaliza mwendo wake. Jipeni moyo, kazeni bidii yenu kumchungulia Mungu aliye mtakatifu aliyowaita. Msibabaike na majaribu, simameni katika imani, mkamthibitishe katikati ya maumivu ya mioyo yenu. Yeye ni mwaminifu, anakujua maumivu ulionayo. Mchungaji Kindamba hayajui, lakini Yesu anayajua, kwa sababu wewe ni mwili wake. Wewe ni mwili wake, anayajua jinsi unavyoumia namna hii, jinsi unavyoguna guna unaumia, yeye anakujua. Simameni na Mungu aliye hai, mkamtumikie kwa moyo wa ujasiri. Yeye atawabarikia mema na kuwakaribisha makao ya milele. Bwana apewe sifa, Bwana atukuzwe, Mungu awabariki.